Bwana Yesu asifiwe, ndugu mtazamaji, msikilizaji wetu wa kipindi chetu cha tafakari ya siku. Leo tunayo tafakari ambaye Bwana ametupa kutoka kwenye kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ile ni ya 9 kuanzia mstari wa 35. Tunajifunza kuhusu upofu wa kiroho. Tafakari yetu ya leo ni upofu wa kiroho. Yesu anasema, na nitaanza kusoma katika mstari wa 35. Mstari huu unasema, Yesu akasikia kwamba wamemtoa nje. Yesu akasikia kwamba wamemtoa nje. Naomba nianzie juu kidogo ili kuweza kupata maana halisi. Nitasoma kidogo ili nifike hapo ninapotaka kupazungumza. Nitaanzia mstari wa 30. Ni habari ndefu kidogo kuhusiana na mtu aliyekuwa kipofu. Kwa hiyo nitaanzia mstari wa 30. Yule mtu akajibu akamwambia, hii ni ajabu kwamba ninyi hamjui atokako, naye alinifumbua macho. Twajua ya kuwa Mungu hawasikii wenye dhambi, bali mtu akiwa ni mcha Mungu na kufanya mapenzi yake humsikia huyo. Tokea hapo haijasikiwa ya kuwa mtu ameyafumbua macho ya kipofu ambaye alizaliwa hali hiyo. Kama huyo ambaye aliyezaliwa hali hiyo, kama huyo asingelitoka kwa Mungu, asingeweza kutenda neno lolote. Anasema habari za Yesu kwamba nyinyi mnasema huyu ni mwenye dhambi, na sasa tunajua kwamba Mungu hawasikii wenye dhambi, na haijawahi tokea mtu akafunguliwa macho. Na kama Mungu angekuwa hamsikii huyu, basi mbona ameyafanya hayo? Asingeweza kufanya hili. Anasema mstari wa 34, wakajibu wakamwambia, ama wewe ulizaliwa katika dhambi tupu, nawe unatufundisha sisi? Wakamtoa nje. Ndio wakamtoa nje huyu aliyekuwa kipofu ambaye alikuwa ameponywa na Yesu. Kwa hiyo ndio mstari wa 35 sasa, Yesu akasikia kwamba wamemtoa nje, kwa sababu kulikuwa na mizozo, mabishano. Wale wanamkataa Yesu, hawamwamini Yesu, na huyu ameamini. Ni nini ama alitumia nini akamwamini? Alitumia neno, alisimama kwenye neno. Neno ndio lilimpa kumwamini Yesu kwamba Mungu anamsikia. Na kwa sababu gani? Alitumia la pili, muujiza ambao ulifanyika kwake, uponyaji uliofanyika kwake. Kwa hiyo akasema, Mungu kama angekuwa amsikii, jamani, haijawahi tokea kitu cha namna hii, lakini kimetokea kwangu. Kwa sababu hiyo mimi namwamini. Basi Yesu akasema, mstari wa 36, naye akajibu akasema, baada ya kusikia kwamba wamemtoa nje, naye alipomuona alisema, wewe wamwamini mwana wa Mungu? Anamuuliza huyo mtu sasa kipofu. Hao hawakuniamini mimi, hawakuamini kwamba mimi ni nani. Je, wewe uliyetendewa muujiza unaamini nini juu ya huyu ambaye aliyefanya? Basi naye akajibu huyo kipofu akasema, ni nani Bwana nipate kumwamini? Yeye alimjua Yesu kama mwanadamu anayesikiwa na Mungu kwa sababu ameyaishi mapenzi ya Mungu. Lakini yeye hakumjua Yesu kwamba ni mwana wa Mungu. Hakumjua Yesu kwamba ni Mungu. Hakumjua Yesu kwamba ametoka mbinguni. Yeye alimjua kwamba ni wa hapa hapa duniani, lakini maisha yake ni mazuri, ndio maana Mungu amemsikiliza hata akafanya hayo aliyoyafanya, kufunguliwa yeye macho. Ndio sasa yeye anamuuliza, ni nani huyo basi? Huyo mwana wa Mungu ni yupi nipate kumwamini? Yesu akamwambia, umemuona, naye anayesema nawe ndiye. Kipofu akaona, ndio wewe ulioniponya, mbona nakuamini, mbona nishakuamini? Ndio akasema mstari wa 38, naamini Bwana, Kuamini na kuthibitisha kwamba amemwamini, akamsujudia. Akamsujudia, maana yeye alimjua kama mtu ambaye ametenda muujiza, kwa sababu Mungu anamsikia, alikuwa yuko hapo. Lakini Yesu Kristo alivyojitambulisha kwake kwamba yeye ni mwana wa Mungu, akamwamini, na si kumwamini tu, akamheshimu, akamsujudia. Yesu akasema, mimi nimekuja ulimwenguni humu kwa hukumu. Kwa kitu gani? Kwa hukumu. Aha. Tunaona kabisa tukisimama kwenye huu mstari ambao tuna 38 anayosema kwamba naamini Bwana, akamsujudia. Ndipo mstari wa 39 anasema, Yesu akasema, mimi nimekuja ulimwenguni humu kuhukumu, ili wao wasioona waone na wanaoona wawe vipofu. Sasa ukiangalia hapa anazungumza habari za mtu kujihesabia haki. Anazungumza habari ya mtu kujihesabia haki, kwa maana kwamba mimi najua, mimi ni fulani, mimi mfarisayo, mimi nimeokoka, mimi ni mtumishi, mimi ni hivi, mimi ni hivi, mimi ni hivi, mimi nasali dini fulani, mimi nasali kanisa fulani, kanisa letu liko hivi, mchungaji wetu yuko hivi. Yesu anasema amekuja kwa hukumu huku duniani ili wasioona wapate kuona. Kwamba wewe ulikuwa huoni, lakini uliamini na umeona. Uliamini na umeona. Na wale ambao wanaosema wanaamini hawaoni, ndio hao waliokutoa nje kwenye kanisa, kwenye sinagogi. Walikutoa nje kwa sababu ulisimama ukitetea yule aliyekuponya. Lakini wao walikuwa hawamwamini, wakifikiri kwamba wanamwamini. Kwa nini? Kwa sababu wamejihesabia haki katika kuamini kwao. Na kujihesabia haki katika kuamini kwao, ndipo Yesu sasa anaendelea kusema, baadhi ya Mafarisayo walikuwepo pamoja naye, wakasikia hayo, wakamwambia, je, sisi nasi tu vipofu? Yesu akawaambia, kama mngekuwa vipofu msingekuwa na dhambi, lakini sasa mwasema twaona, basi dhambi yenu inakaa. Dhambi yenu inafanya nini? Inakaa. Sasa yule ambaye hayuko tayari kumwamini Yesu, kumjua Yesu katika uhalisia wake, kwa sababu Yesu amekuja duniani kuyahukumu mapepo, kuhukumu shetani, kuhukumu dhambi, kuhukumu uovu, kuhukumu magonjwa, kuhukumu mateso, shida, tabu, dhiki, adha, kuhukumu adui shetani. Si kwamba anamhukumu kwa sababu alishahukumiwa, anahukumu kazi zake. Alikuja duniani kuzihukumu kazi zake alizozianzisha pale bustani ya Eden. Kazi zake ambazo alizianzisha zikawakamata wanadamu na wanadamu wakapotea, wakaanza kuishi katika hizo. Yesu anasema nimekuja kwa hukumu. Nimekuja kwa hukumu ili wasioona wapate kuona. Yeye magonjwa ambaye shetani aliyokuwekea akakufanya uwe kipofu, Yesu amehukumu pepo upofu upate kuona. Yeye aliyekuja duniani ambaye ni Yesu, wewe ambaye uliyeumbwa na kuzaliwa ukiwa katika utimilifu wake Mungu, alafu shetani akakuwekea na tabia ya uzinzi. Bwana hakuzaliwa na zinaa, wewe hukuumbwa na zinaa. Biblia inasema tuliumbwa na Mungu, sisi ni mali yake. Na kama sisi ni mali yake, sasa zinaa inatoka wapi? Zinaa ni ya shetani. Yesu Kristo alikuja kuhukumu zinaa ambaye ni mali ya shetani. Amekuja kuhukumu uongo. Ndio maana aliwaambia wale Wayahudi, nyie mwasema uongo kwa sababu mwasema ya baba yenu Ibilisi, kwa sababu uongo ni wa kwake. Yeye alisema uongo tangu mwanzo, ni tabia yake. Kwa hiyo Mungu amekuja kuihukumu uongo kwenye vinywa na mioyo ya watu, ili watu warudi kwenye kweli, waiseme kweli, waiamini kweli, na kweli ikae ndani ya watu.
Na ndio maana akasema huo mstari wa 41 ya kwamba nyinyi mnaodhania ya kwamba hamna dhambi, mwasema mwaona, dhambi yenu inakaa. Kwa nini? Kwa sababu hamuoni, lakini mwadhani mwaona. Sasa hebu na tujichunguze. Maneno ya kwanza kabisa ambaye Yesu alisema na huyu mtu akiwa anamwambia kwamba umemuona yeye ambaye, mstari wa 37, Yesu akamwambia umemuona naye anayesema nawe ndiye. Hivi leo kila siku kila siku twaishi katika kunungunika na kulalamika. Hatujamuona Yesu kweli? Si kweli. Yesu tunamuona kila itwapo leo. Kuniamsha tu mimi leo nimemuona Yesu. Maana kuna watu ambao hawajaamka. Nimemuona Yesu. Hivi unataka umuone Yesu akiwa amefanya nini? Eti tunataka useme umemuona Yesu kwa sababu kakupa gari. Those are material things. Afya ndio yatoka kwake. Uzima unatoka kwake. Alitupa kuishi hapa duniani. Kwa hiyo mimi amenipa afya leo, amenipa uzima, amenifungua macho. Nimemuona. Hata hivyo ni mambo mangapi ambayo alishatufanyia? Tangu umeishi, tangu umeanza kuishi mpaka leo, umenusurika ajali ngapi? Ajali ngapi? Umemuona? Na hata sasa bado unamuona. Maana hata mpaka sasa bado anatulinda. Akitufungua macho ya rohoni na ukaangalia mapepo yanayozunguka, majeshi ya mapepo ambayo yanayozunguka katika anga hili, yakiwaingia watu, na wewe umenusurika, umepona. Pepo anaingia kwa mtu, mtu anakufa. Mtu anaingia chooni kwake kwenda kuoga, jini limekaa kule linamalizia huko chooni. Mtu anaingia bafuni kwake kwenda kuoga, jini limekaa kule, ana paralyze huko chooni, hawezi hata kuamka tena. Aliingia akiwa na miguu, anatoka akiwa amebebwa, na ana paralyze mpaka mwisho anakufa. Lakini mangapi umeepushwa nayo? Tunasafiri, tunapanda basi, tunaenda huku na kule, ajali tunaziona barabarani, lakini tumenusurika. Tumemuona Yesu. Lakini angalia Mafarisayo walivyokuwa wamejiwekea kwamba wana haki, alafu wanabishana na mtu aliyemuona Yesu, aliyefungua macho yake. Mambo mangapi tumemuona Yesu akitutendea? Ametupa neema yake, tunaiishi. Tuna kazi, ametupa kazi. Ametupenda, ametupa afya. Ametupenda na linda hata na nchi yetu, hakuna vita. Wako watu wanakufa, wako watu wanakimbia ndani ya nyumba zao, wamejenga nyumba zao nzuri nzuri, lakini wamezikimbia, hawawezi kulala huko. Wanautafuta usalama wao, lakini usalama uko kwa Yesu, na sisi usalama ametupatia. Tumemuona Yesu. Lini hapa Tanzania tumekimbia kimbia? Lini hapa Tanzania tumejificha kwenye mitaro nini huko mahandaki? Anatupenda, tumemuona. Jamani, tumemuona Yesu. Mimi nimemuona Yesu. Nimefungua macho yangu nikiwa mzima. Sijakatwa mkono wala mguu. Niko kama alivyoniumba. Nimemuona Yesu. Wako watu wamezaliwa wakiwa wanaona, lakini saizi ni vipofu. Lakini we tangu umezaliwa mpaka leo unaona, ni umemuona Yesu. Kuna watu wamelala hospitali miaka miwili, wametundikiwa miguu iko juu, walipata ajali, hawawezi kuinuka. Wanatamani wainuke, lakini hawawezi kuinuka. Wewe ni nani? Mimi ni nani? Tunayetembea tumemuona Yesu. Hebu na tukashuke mbele zake, tukamheshimu, tukampende, tukajikabidhi kwake. Tafakari ya leo inatukumbusha wema wake juu ya maisha yetu, pamoja na maovu tunayoyatenda, lakini tumemuona akitulinda. Hatujakamilika mbele zake, lakini bado tunamuona akitupatia sisi waja wake chakula. Oh, he is our provider. Tumemuona tukipita huku na kule, huku na kule, unapita hapo, anayekuja hapo nyuma anapata shida.
Tumemuona. He is our protection. Anatulinda, ni mlinzi wetu. Divine protection. Anatulinda. Umekaa chini. Kuna watu wamekaa chini au wanashindwa kuinuliwa. Wewe umekaa chini, umeenda mahali kazini, pa pa pa, umefanya kazi. Roho wa Mungu anakuongoza, fanya hivi, fanya hivi, nenda hivi, soma hivi, kuwa mwaminifu hivi, kuwa mtii hivi. Bwana anakupandisha, anakupandisha, anakupandisha. He is our promoter. Tumemuona. Mimi nimemuona Yesu. Tuna vitu ambavyo tusivichukulie vya kawaida. Kumuona Yesu sio lazima awe amekupa gari, nyumba. Kuna watu wana nyumba zao lakini hawalali kwenye hizo nyumba leo, wamezikimbia. Kuna watu walikuwa na magari yao, wamekuwa na magari yao, mafuriko yamekuja, magari yaliendeshwa na mafuriko bila mtu. Mafuriko yakawa dereva ya gari, na mafuriko yakaendesha gari hiyo mahali ilikotaka, ikaenda ikaibamiza gari iliyothaminiwa kwa thamani ya milioni 200, sijui 300, sijui 100, sijui milioni 50, sijui milioni ngapi, ikabomolewa bomolewa na isionekane tena. Lakini tumemuona Yesu kama kipofu alivyomuona Yesu. Akamuuliza, ni nani huyo Bwana? Nikamwamini. Anamwambia, mbona pale sasa umeshamuona? Mbona mimi ndio yeye? Akasema, ni wewe, ni wewe. Anaanguka chini akamsujudia. Na tukamsujudie yeye, na tukamwamini yeye, na tukampende yeye, na tukamheshimu yeye aliyetupa kuiona siku ya leo. Tunayemtarajia atupe kuimaliza siku ya leo. Tunayemtarajia akatupe kuiona kesho, na tukamheshimu siku ya leo. Kama ulikuwa unamchukulia kawaida, leo mtazame kwa sura nyingine. Usiyaone maisha yako kwamba ni ya kawaida. Kuna mtu mahali anayesimamia maisha yako katika ulinzi, Jesus Christ, anayetulinda, anayetufariji. He is our comforter. He is our love, anayetupenda na kutukumbatia hata wakati mambo yamekuwa magumu. Kuna watu wanajinyonga wanapokutana na mambo magumu. Mtu anakopa hela benki mwenyewe, inafika mahali wanamfuata, anaenda kujitia kitanzi. Lakini leo wewe unaishi, Mungu anakupa kukabiliana na hayo, tena yeye ndio anayekusaidia, unavuka. Oh my God, tumemuona Yesu. Nimemuona Yesu. Nimemuona Yesu. Nataka na wewe upite kwenye maisha yako uone ni wapi ulimuona Yesu. Mimi ninaposema hivi, napita kwenye maisha yangu, ninaona ni wapi nimemuona Yesu. Ziko nyakati ambazo kama ingekuwa sio Yesu kumuona kwenye maisha yangu, yamkini hata mimi ningejinyonga kama wengine walivyojinyonga. Hata mimi ningekufa, hata mimi ningeangamia. Lakini ametutunza na kutuhifadhi. Ili ujue kwamba umemuona Yesu, pita kwenye maisha yako. Yule kipofu alipita kwenye maisha yake, ndio akajua kwamba kama ni wewe unastahili kuabudiwa, kama ni wewe ndio huyo mwana wa Mungu unastahili kuheshimiwa, kama wewe ndio huyo unastahili kusujudiwa. Akaanguka kifudifudi, akapomoka chini chini ya ardhi, akajiona Yesu kitu, akamsujudia mwana wa Mungu. Na wewe pita kwenye maisha yako leo, pita mahali ambapo Yesu amekutoa, pita katika fahamu zako sahihi. Angalia Yesu amekupitisha wapi, angalia Yesu amekupitisha wapi, angalia Yesu amekuvusha wapi, na ukaanguke chini na kuweza kumsujudu yeye aliye mwana wa Mungu. Tafakari yetu ya leo inatupa kuyachunguza maisha yetu ili tukamuone Yesu katika maisha yetu na tukamwamini kama kipofu huyu alivyomwamini. Tusifikiri ya kwamba twaweza kujihesabia haki. Matendo yetu yanaweza yakakosa haki kwake na dhambi yetu ikakaa. Lakini ukipita katika maisha yako utayaona hata na yale yaliyokuwa madhaifu kwako, na ndipo utakapomuona kama Yesu aliyaona madhaifu hayo, lakini bado amenipa kuishi. Nimemuona Yesu na Yesu kanitengeneze. Bwana Yesu ni mwema kwetu. Bwana Yesu ni mwema kwetu. Ametupa Roho Mtakatifu Atusaidie. Yupo kwa ajili ya kukusaidia na sasa. Mwachie akusaidie sasa. Mwachie akusaidie leo ili uweze kuishi katika ushindi. Wacha tuombe. Mtakatifu wa Israeli, Mungu naishi, ni kweli Bwana umeonekana na tumekuona, lakini tulipigwa upofu, hatukujua kama tulishakuona. Nimepita kwenye maisha yangu, nimekuona Yesu. Hata hapa nimefika, umekuwa Ebeneza kwangu. Najiweka wakfu mikononi mwako. Namweka baba yule, mama yule, kijana yule, dada yule, binti yule na mtoto yule, mtumishi yule na kanisa lako mikononi mwako. Ebu Bwana ukaturehemu, ukatusamehe mahali ambapo tulijihesabia haki, tukapotea, tukakosea. Tunaomba ukatusamehe, ukatutakase kwa damu yako takatifu, ukatupe kuwa wazima, ukatupe kuwa wazima, ukatupe kuwa wazima katika kukutafakari wewe, katika kukujua wewe. Mahali tulipokosea, neema yako itoshe na rehema zako zikatufadhili. Ukaturehemu, ukatusamehe, ukatupe tena kuanza upya nawe katika siku ya leo. Yafute makosa yetu ili tukakae mbele zako katika ushindi. Katika jina la Yesu Kristo tunajiweka wakfu chini ya uweza wako, chini ya mamlaka yako. Ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Mungu atubariki.